Mwanangu Mainda, isingelikuwa wewe kukiuka kile ambacho mimi nakwambia mwanangu, wala nisingeumwa ugonjwa huu wa moyo. Na hata nikifa wewe ndo chanzo cha msiba wangu Mainda. Hutaki kunisikiliza kile ambacho nakwambia. Kwa nini Mainda lakini? Dokta amesema sitaki kuuziwa. Ila wewe nahisi utaniua Mainda.
Hapana baba, usiseme hivyo baba yangu. Sijategemea kama ningekupatia matatizo makubwa kama haya. Kuanzia leo nitakusikiliza baba.
Sawa, fuata kile ambacho nitakwambia.
Sawa baba, nakupenda baba yangu, sitaki nikukose.
Habari yako kaka, nina imani wewe ndio Musa. Mimi naitwa Bonzo, ni mfanyakazi katika nyumba yao akina Mainda. Ameniagiza dada Mainda nikuletee hii barua. Amesema mengi utayakuta ndani yake, tafadhali ipokee ili mimi niweze kuondoka, maana nina shughuli nyingi za kufanya nyumbani. Asante kaka. Aya, asante, asante Bonzo, nashukuru sana, asante sana.
Mama, siwezi amini kile ambacho kimetokea mamangu. Nilimgoja Mainda ndani ya miaka 5 ili amalize masomo yake tuoane, lakini baba yake ameleta kipingamizi kutokana na hali yangu ngumu ya maisha. Tukakubaliana tutoroke, twende tukaishi mbali, lakini Mainda hakufika mahali ambapo tumekubaliana kufika. Nimekaa masaa 6 Mainda hakutokea. Imekuja barua imeletwa na mfanyakazi wao, eti hawezi kufika, nisimpigie simu na kesho anaolewa mama.
Usijali mwanangu, yote ni mipango ya Mungu. Kama sio riziki yako, utapata riziki yako baba. Usilie, nyamaza.
Mama, mwanangu, mwanangu, kwa nini umechukua uamuzi kama huo mwanangu? Mwanangu, nitaishije mimi? Kwa nini ujiue mwanangu kisa mapenzi? Huyu Mainda na nini? Ni nani Mainda mwanangu? Mwanangu, umeniachaje? Oh mama, mwanangu mimi, Musa, Musa. Samahani sana mama kwa haya nitakayoyafanya. Hii yote kwa sababu nampenda sana Mainda. Nimepoteza muda mwingi kwa ajili yake. Sijategemea kama mwisho atanikatili kiasi hiki. Sina hamu ya kuishi, sioni sababu ya kuendelea kuishi kwa mateso na maumivu. Naomba unisamehe sana mama, nakutakia maisha mema. Tutaonana akhera mama.
Jamani, hicho ndicho kilichomkuta mwanangu Musa. Nawashukuru kwa ushirikiano wenu mwanzo mpaka mwisho wa msiba huu. Sina cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa. Asanteni majirani zangu, nawashukuru sana. Dada Mainda, kuna mama alikuja amekuulizia, nilivyomwambia haupo akaacha barua hii akasema ukija nikupatie kwamba imetoka kwa Musa.